Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu, tumeweza timu bora zaidi. Kwa hiyo tumefungwa tupoteza mchezo, lakini uzuri wake ushaingia hatua inayofuata. Basi kwa matokeo tutasema alhamdulillah, tumerudi nyumbani salama salimini, tuweze kujipanga na mchezo inayofuata.
Kwa aina ile ya mchezo inaashiria nini katika hatua hii ya robo fainali?
Hamna, ule mchezo ulikuwa mchezo wa mwisho. Kwa hiyo tumefungwa na timu bora nimesema. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kuja mbele tuweze kujipanga vizuri, tuweze kumkabili.
Malengo yalikuwa ni hatua ya makundi, lakini mmevuka pale ambapo mlikuwa mkitamani kufika, kwa maana kwamba mmeenda robo fainali. Mna focus na nini zaidi kwenye hatua hiyo ambayo ni mechi moja tu ukikosea out?
Kwamba hiyo mwalimu ataweza kuona, tunasubiri ambayo mpinzani wetu ataweza kupangwa naye. Kwa hiyo ataweza kupangwa naye, mwalimu atamwangalia vizuri, atajipanga vizuri kuweza kumkabili na tuweze kuvuka hatua inayofuata zaidi.
Kama wachezaji, nini ambacho kinaendelea kwenye vichwa vyenu kuhakikisha kwamba mnakuwa bora zaidi katika michuano hii?
Sisi kama wachezaji, kila mchezo lazima tupate kushinda. Tukishinda na sisi tutazidi kuwa na confidence ya kuweza kusonga mbele na kuweza na sisi kupata kila mechi za kufanya vizuri.
Pole sana na nikutakie kila la heri.
Asante sana.